Kuna wakati ambapo taifa lolote lile lazima liangalie hali yake na kuamua hatima yake. Wakati huo ni sasa, ambapo kuna ukuta unaotenganisha kati ya machafuko na kuwepo kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukuta huu, ngome hii ni ya mwisho kwetu. Si jeshi peke yake, wala si rais wa nchi peke yake, bali ni sisi sote tusikubali ngome hii kuanguka, kwani tukikubali hivyo kila kitu kitaanguka. Tizama kilicho karibu yako, tazama na kinachoendelea mashariki mwa Kongo. Ardhi yetu inatekwa, watoto wetu wanauawa na kizazi chetu kinaharibiwa. Huu si mzozo wa kawaida tu, bali ni vita vinavyolenga kufuta utambulisho wetu, kutupumbaza na kutunyamazisha. Wanadhani sisi ni watu waliogawanyika kiasi cha kuweka dau juu ya ugomvi wetu wa kisiasa, wakijua fika kusita kwetu, uchovu wetu kutawawezesha wao kuzidi kusonga mbele, lakini wamekosea kwa sababu bado tumesimama. Rais Felix Tshisekedi amechukua msimamo wa wazi kuwa Kongo haitajadili tena kuwepo kwake. Amesimama kidete dhidi ya wale wanaopora ardhi yetu, dhidi ya wale wanaowapa silaha wauaji wetu, na dhidi ya wale wanaotaka Kongo kuwa eneo rahisi na la wazi kabisa kwa kulinyonya. Lakini niwaambie ndugu zangu, hii vita mtu mmoja hawezi kushinda. Inahitaji watu walioungana, wenye fahamu na waliodhamiria. Taasisi zetu, jeshi letu, serikali yetu na vitu vingine havitokuwa na maana ikiwa sisi raia wa Kongo hatutaamua kuwa msingi wake. Kulisaidia jeshi letu ni pamoja na kukataa propaganda za kutaka kulidhoofisha. Ni pamoja na kuwatetea askari wetu kwa kuelewa kuwa bila wao hatupo sisi wala haipo nchi yetu ya Kongo. Kuzisaidia taasisi zetu kunamaanisha kuelewa utulivu wetu una thamani kubwa zaidi kuliko matarajio yetu binafsi. Kuzisaidia taasisi zetu na kukataa utengano na kuchagua umoja. Kumuunga mkono mkuu wetu wa nchi maana yake ni kukiri kuwa katika vita hivi tunamhitaji kamanda, na yeye ndiyo kamanda wetu. Tuko vitani, na katika vita hivi hakuna mtu atakayebaki kuwa mtazamaji. Kila mtu lazima awe askari kwa njia yake mwenyewe. Kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao lazima tutetee nchi yetu. Majumbani mwetu lazima tuwafundishe watoto wetu umuhimu wa kuwa na taifa. Katika biashara zetu, shule zetu, vijiji vyetu, maskani zetu, lazima tukate mazungumzo ya kushindwa. Hebu tuamue, tusimame na tupaze sauti ya Kongo isikike kila mahali. Tuko watu milioni 100. Tukisimama pamoja, hakuna atakayetuweza na kutugawanya. Tukikubali kuzitelekeza taasisi zetu, tukiruhusu mifarakano ipunguze nguvu zetu, basi tutawapa ushindi wale wanaotutakia vifo kila siku. Lakini ikiwa tutawapinga, ikiwa tutaungana, basi tutajenga ngome yenye nguvu zaidi kuliko majeshi yote duniani. Kwa hivyo hebu sote tusimame. Nchi hii ni yetu. Hebu tuwajibike sote, tuilinde, tuitetee na tuiokoe, kwa sababu msimamo wa kuwepo kwake unatutegemea sisi leo.
Afya Quality International ni mabingwa wa tiba za uzazi kwa wanawake kwa matatizo kama vile UTI sugu na fungus sugu, PID, ugumba au kutokushika ujauzito, mimba kuharibika, kuziba kwa mirija ya uzazi, harufu mbaya sehemu za siri, kukosa ute wa kutosha, maumivu wakati wa hedhi, kukosa hedhi, hedhi isiyokuwa na mpangilio, maumivu wakati wa tendo, kukosa hamu ya tendo, kutokwa na uchafu sehemu za siri na kadhalika. Jipatie tiba bora sasa ili kumaliza tatizo. Dawa zetu ni za uhakika, pia ni za kipekee sana kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake. Tunatibu tatizo la muda mfupi na muda mrefu pia. Wasiliana nasi kwa namba 0742082881 au 0628776494. Tunapatikana Arusha mjini, maeneo ya Mianzini. Mikoani pia tunatuma kwa njia ya basi. Gharama za usafirishaji zinalingana na mahali ulipo. Unaweza kutufuatilia Instagram na Facebook kama Afya Quality International.